Makofi mengi sana mama yetu anapokuja.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii ya kusimama mbele yenu, mbele za Mungu kwa ajili ya kuongea kifupi sana kwa ajili ya Gabriel mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mimi Mungu alinipa fursa ya kuweza kumfahamu Gabriel tangu akiwa na miaka 2. Nilipookoka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilipoweza kumfahamu Gabriel zaidi, na mimi nikiwa na mtoto wangu ambaye walikuwa wanalingana umri. Bwana apewe sifa. Mama mchungaji, mama yake Gabriel ndiye alinilea mimi mpaka hapa nilipo katika wokovu nilio nao na mpaka sasa nimesimama ni kwa ajili ya mama yake Gabriel. Kwa hiyo ninaweza kumfahamu Gabriel zaidi tangu akiwa hivi mdogo sana, akiwa na miaka 2. Kwa hiyo Gabriel alikuwa hivyo katika familia yangu na ya kwao, tulishirikiana pamoja. Zaidi kabisa mimi nilikuwa nafanya kazi karibu na mama mchungaji ofisi yake ya ardhi. Mimi nilikuwa mahakama ya biashara pale. Kwa hiyo tulifahamiana vizuri, tulikuwa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo watoto wetu nao wakakuwa hivyo hivyo wakiwa pamoja. Kwa hiyo Gabriel walivyokuwa na Sunday school anamtumikia Mungu tangu kipindi hicho. Wakati tunaokoka tulikuwa shule ya Kivukoni pale. Serikali ilipokataza makanisa yasisalie katika shule, mchungaji akaamua tuweke kibanda kidogo hapa cha udongo. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kuchota udongo hapo kanisa la Anglican. Gabriel alikuwepo na watoto wangu. Kwa hiyo alianza utumishi akiwa mdogo tu. Bwana apewe sifa. Na mafuta hayo aliyokuwa nayo tangu udogo ndo haya yamemfikisha mpaka hapa leo. Tuko mbele za Mungu tukishuhudia utendaji kazi wa Gabriel, na bado hajafika popote, bado Mungu anaenda kumuinua zaidi. Haya maono ambayo amempa sasa hivi ni madogo sana, anaenda kuinuliwa zaidi ya viwango. Bwana apewe sifa. Gabriel, endelea kunyenyekea mbele za Mungu, anaenda kukuinua isivyo kawaida. Bwana apewe sifa. Yaani ni kwa kifupi sana nimeweza kuongea. Na zaidi ya hapo, Mungu akanipa zaidi kwa Gabriel karibu na mimi alipomuoa mtoto wa kaka yangu Ndeni. Watu walikuwa wanafikiria kwamba mimi na mama mchungaji ni ndugu, lakini ilipofika kipindi cha harusi ndio waligundua kwamba sisi sio ndugu. Mama mchungaji ni Mchaga, mimi ni Mmeru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namfahamu Gabriel fika na utumishi walionao, namshukuru Mungu kwa ajili yake sana. Kweli Mungu hana upendeleo, lakini ana upendeleo. Bwana apewe sifa. Amemuinua Gabriel mpaka amefika hapa alipo, na zaidi atamuinua. Mungu apewe sifa sana. Nimeongea kifupi sana.
Haleluya. Namkaribisha mzee Mwaisabila, naye ana neno, tunampa dakika 5. Na mimi natakuwa mwaminifu kama mama yetu. Mama amekuwa mwaminifu, tunakushukuru sana. Karibu mzee wetu, nawe makofi mengi kwake kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa huku mbele afu unaangalia watu wamenuna, unaona watu wanamsifu Yesu yupi? Furaha ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Kwa wale wenye furaha, tumshangilie sana Mungu. Amen. Kwa jina ninaitwa Steven Mwaisabila. Ni mmojawapo wenye bahati ya siku hii ya uzinduzi wa madhabahu ya mtandaoni kusema neno. Sasa hii si ni raha eti? Alafu kesho utaniuliza kwa nini mzee unanenepa? Sio kula, kula na wewe unakula. Mimi nanenepa kwa sababu na raha. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku nzuri, kijana wetu mwinjilisti Pastor Gabriel Nyenye leo anazindua madhabahu ya mtandaoni. Unajua anatimiza nini?
Agizo kuu la Yesu ni enendeni ulimwenguni mote, tena kwa viumbe wote. Yaani hata miti inatakiwa ipate injili, wanyama ulionao nyumbani wapate injili, wanaopita angani wapate injili, viumbe vyote. Sasa siku moja tukamuuliza lecturer wetu profesa, akasema ni kwa sababu viumbe vyote vimetokana na udongo. Vyote unavyofikiria, hata hiyo mitandao fikiria, asili yake ni udongo. Na mwanadamu asili yake ni nini? Ni udongo. Sasa usiku ya Pentecost Yesu alitamka agizo, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa tangu wakati huo, siku ile ya Pentecost, ile agizo lilitolewa, pakawa kimya kwa sababu watu walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayegenerate, anayelihuisha lile neno. Kwa hiyo Yesu alipolitamka likanyamaza kimya. Roho Mtakatifu alipokuja kwa wale mitume akalihuisha lile neno. Petro akajikuta yuko nje, hana woga tena. Anawahubiri watu wale wale aliokuwa amejifungia wasimuone, msemeshe, wasije wakamkamata wakamuua. Akawahubiri hao hao. Leo tunapoiona madhabahu ya mtandaoni, kwa sababu hivi, to every new generation good news is new to them. Bwana Yesu asifiwe. Mmenikamata au nimeongea Kinyakyusa kingi? Wanyakyusa wanasema hivi, to every new generation good news is new to them. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwahubiri watu mtandaoni kwa sababu ndiko vijana walikokimbilia. Wako huko kwenye mtandao. Utawapataje sasa? Nenda huko huko waliko. Yesu hajasema mwangoje makanisani, twende huko huko tukahubiri injili huko huko. Tuwafikie wengi. Ndani ya dakika ukituma message unaweza ukawafikia watu malaki ndani ya dakika mbili, lakini ukiwaita kwa kengele hapa hawaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani upate neno la uzima kupitia mtandao huu, lakini iko gharama. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo sasa tupangalie vizuri kwamba huyu anaenda kuiwakilisha Patmos, sio peke yako, sio peke yangu, na sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya neno la Kristo kutimiza agizo. Anaendaje? Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Wapelekweje wasipojitoa? Na wajitoeje hawa watu sisi tusipo nani? Kwa hiyo lazima tumsapoti ili kwamba kama yeye amejitoa yuko tayari, sasa sisi itakuwa dhambi yetu kwa kuwa tunajua kutenda mema alafu tusitende kwa ajili yake katika kumsapoti katika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule aliyetoa habari za mtandaoni, binti yetu Janet, amesema nahitajika sijui nini na nini na nini. Hajatuambia leo ni siku ya kupledge, lakini anasema kwamba tutamuona. Ninaamini na mimi nitamuona. Ninapenda sana watu wanaoipeleka injili kwa sababu hao ndio wenye miguu mizuri. Ndio wenye miguu mizuri. Tuisapoti hiyo miguu, tuende naye. Mimi ndio langu hilo jamani, twende naye. Hiki kizazi cha sasa hiki, twende kama kilivyo. Mitume walienda kwa mguu, wakaja wakina Kulola wakatembea kwa miguu, wakaja na wengine wametembea kwa magari. Sasa hivi magari watu wanapaki, twende nao kwenye mtandao. Mungu awabariki kama mmenisikia vizuri.
Nikiona sura yako hivi, naamini umenisikia vizuri na ujumbe utamfikia hata yule ambaye hayupo. Barikiwa na Bwana Yesu. Amen.
Amen. Hebu tusimame kidogo, tusimame kidogo. Zamani walikuwa wanaimba hivi: Iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili yo,
Yende mbele,
iende